Sisi kama chama tumejitahidi sana kusimamisha wagombea, lakini yanayotokea ni hayo, na si huku tu, sehemu nyingi sana yametokea mambo kama haya. Tunaweza tukaweka mfano, kuna maeneo kunaitwa kata ya Rugerere ambako tarafa ya Rujewa, ambako kama mwenezi ndio nimeshughulikia sana. Kule nako kuna matatizo makubwa sana. Kwa mfano, mtendaji wa kata ya Rugerere anamwengua mgombea, amewekewa pingamizi na mwana CCM, mgombea wa CCM, kwamba yule mgombea wa Chadema ni mwanachama wa CCM. Sasa tukajiuliza, anawezaje kuwa mgombea wa Chadema na kanuni za uchaguzi zinatueleza kabisa mgombea atadhaminiwa na chama. Ukienda kwenye kanuni za uchaguzi ukurasa wa 10, kanuni za uchaguzi 15, sifa za mgombea zimeainishwa pale kutoka A mpaka G. Moja ya sifa ya mgombea kudhaminiwa na chama. Sasa mgombea kaisha dhaminiwa na chama, lakini mwisho wa siku mtu anajitokeza kwamba ni mwanachama wa CCM. Cha kushangaza, mtendaji huyo kamwengua. Lakini kuna swala la kutisha wagombea. Hili ndio limechukua nafasi kubwa sana. Wagombea wanatishwa usiku, wagombea wanasainishwa fomu kwa nguvu, wanafatwa usiku, wanasainishwa fomu kwa nguvu za kujitoa kuwa wagombea. Na haya yote tumejaribu kuyapeleka kwa wasimamizi ngazi ya wilaya, lakini wamekuwa wakitujibu kwamba tutayashughulikia na hayafanyiwi kazi. Kwa mfano, kuna mgombea kitongoji cha kata ya Ubaruku, kitongoji kijiji cha Mkombwe, kitongoji cha Mtambani, ambaye baada ya chama kupewa mapingamizi wagombea mbalimbali, walivyoyajibu, wanavyopeleka ofisini, wanakutana na barua imebandikwa kwenye ukuta, ubao wa matangazo. Wanavyostuka kuiangalia ile barua ya mtu mgombea wanayemfahamu wa Chadema kitongoji, kwa sababu yeye akuwekewa pingamizi, akapigiwa simu aje aitambue ile barua. Alivyofika pale naye anashangaa. Kwa bahati mbaya sana au nzuri sana, tulivyoingia kwa msimamizi msaidizi wa kijiji cha Mkombwe, tukamuuliza, bwana huyu alikuja kuchukua fomu hii ya barua uliyobandika hapo? Msimamizi msaidizi anasema mgombea huyu hajaja ofisini kwangu kuchukua fomu yoyote na wala hakujaza fomu ya aina yoyote kwenye ofisi yangu. Tukamuuliza hii fomu imetoka wapi? Anatuambia fomu imetoka ngazi ya juu. Tuambie ngazi ya juu nani kaleta? Anatuambia ameleta mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata akasema kwa sababu mmekuja kwangu na huyu yuko chini yangu na hili swala liko kwenye ofisi yangu, mnafikiri tufanyeje? Tukaambia wewe ndio utuambie tufanyeje hili swala. Akatuambia ile fomu tutaenda kuitoa. Tukaambia sawa, unaweza ukatoa. Je, huyu mtu siku ataingia kwenye kampeni, je, kwenye karatasi la wagombea atakuwepo? Akatuhakikishia atakuwepo. Lakini mpaka natoka leo Ubaruku na kuja huku, karatasi ile haijatolewa. Nilivyompigia simu akaniambia niende ofisini kwake, nikaambia nina shughuli zingine, nitakaporudi kutoka kwenye shughuli zingine za kichama nitakuja. Kwa hiyo hii tunajaribu kuelezea, na si hapo, maeneo mengi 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 yametokea mambo kama hayo, kwamba wanagushi barua za kujiondoa kwenye kinyang'anyio, wanazibandika ionekane watu wamejitoa. Lakini hata kama mtu ameandika kwa vitisho, wapo tuliopata taarifa wanafatwa usiku, wanatishwa, wanasainishwa kwa nguvu wajitoe kugombea. Sasa tunajiuliza demokrasia iko wapi? Wapi tunakwenda? Tumekaa vikao mbalimbali na mkurugenzi wa uchaguzi.
Msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Mbarali amekuwa akitueleza anataka Mbarali iwe ya mfano, anataka watu wakashindane, wakaamue wananchi, lakini yanayotokea si yale anayoyasema. Kwa hiyo kimsingi kama chama, lakini kifupi, wananchi wamechoshwa na mambo ya CCM yanayofanyika. Wananchi wamechoshwa na utaratibu unaofanyika. Kama nilivyosema awali, tulianza vizuri, lakini tunakokwenda kumalizia ni kubaya, tena ni kubaya kweli kweli. Kwa hiyo niombe sana wanahusika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa waache uchaguzi ufanyike kwa amani. Nchi yetu tunahitaji iwe ya amani. Ili iwepo amani, lazima haki iwepo. Huwezi ukasema kuna amani au ukalazimisha sehemu kuwe kutulivu wakati haki unaipoka. Ebu wajitahidi kabisa kabisa kwa dhati kwamba tunahitaji haki itendeke na wagombea wote waliodhulumiwa warudishwe, wananchi wakaamue. CCM imekuwa inajinasibu miaka mitano, Chadema 2019 tulijitoa miaka mitano kuanzia kitongoji mpaka urais, wameongoza wao. Wanaogopa nini kwenda kwa wananchi?
Inawezekana yanafanyika haya kwa kutujaribu kwamba tukifanya reaction yao itakuwaje. Walikuwa wanajua kwamba tutafanya press. Nafikiri wameanza kututafuta kuliko tulivyokuwa tunawatafuta nyuma. Sasa sisi tumekubaliana. Chama chetu tumekijenga kwa shida sana. Tumetafuta wagombea kwa shida. Vitisho kila siku tunabembeleza wagombea wetu. Lakini pamoja na yote hayo, CCM wanachukulia hili jambo kana kwamba ni jambo ambalo Chadema tunaweza tukaliacha kama tunavyoliachaga miaka yote. Sasa raundi hii tumesema chama kilishatoa tamko lake, tamko la Mtwara, kwamba uchaguzi huu tutagombea kwa kadri watakavyokuja. Sasa mimi nitoe rai kwa wote ambao tuko hapa. Sisi wote tuondoke tukijua sisi ni wagombea. Sifa za mgombea ziko 7 kwenye kanuni zao walizotunga wao. Hizi kanuni hatujatunga Chadema, wametunga wao. Wakatuletea sifa 7 ambazo ndio sifa za msingi. Tulivyokuwa tunatafuta wagombea wetu, tulizingatia hizo sifa kwa kila mgombea. Sifa ya kwanza imesema awe raia, sifa ya pili awe na umri wa miaka 21 na zaidi, sifa ya tatu uwezo wa kusoma na kuandika mojawapo ya lugha ya Kiingereza au Kiswahili. Sifa ya nne awe na shughuli halali. Wagombea wetu tuliowaleta Mbarali na kanda nzima tumetafuta watu wenye shughuli halali za kujipatia kipato. Awe ni mkazi wa eneo husika. Tumepeleka wagombea ambao ni wakazi wa maeneo husika kwa kanuni zao, sio kanuni zetu sisi. Ni mwanachama na amedhaminiwa na chama cha siasa. Wagombea wetu tuliowapeleka wote ni wanachama wetu na chama chetu kiliwadhamini. Na sifa ya mwisho, awe na akili timamu. Sasa kwenye wagombea wetu walioenguliwa, hakuna mgombea aliyeenguliwa kwa hizi sifa walizozitunga wao. Wametafuta sifa zao za maelekezo kwamba mtu kwenye yelo aliweka ala, tena fomu kama za Kapunga nimeziona, bahati nzuri nimekwenda mwenyewe. Tumefika Kapunga, mgombea jina lake ile anaitwa Tuta, mtendaji amerekebisha fomu juu, unaona kabisa imepigwa kopi ni karadi. Amebadilisha, anasema jina la hapa juu na la chama chake ni majina yanapishana. Lakini fomu aliyomrudishia mgombea wetu taarifa zake zimenyoka. Sio kama mnanielewa. Sasa sisi tumesema hatutakubali kupoteza muda, tutapotezeana muda wote. Tutakata rufaa kwa sababu wametuengua, na ndio utaratibu unavyotaka. Lakini wakisipoturudishia wagombea Mbarali, uchaguzi hautafanyika.
Na nimesema hautafanyika kwa nini? CCM ni ndugu zetu hawa, sio kwa maana wote ni wabaya. Wakitaka kushinda washinde kwa halali, sio kwa hila. Sasa hawa watu wamekuja Mbarali wanataka kutukosanisha sisi. Uchaguzi wa vitongoji sio uchaguzi wa ubunge. Mwenyekiti wa kitongoji ndio anayechanganya, anayekusanya michango ya misiba. Sasa ukituletea mtu ambaye amemkata Mwinuka kwa kumuonea, ataishiji na Mwinuka akiwa anaumwa kwenye kitongoji chake? Lakini kama wataendelea kuwa wagumu, tutafanya nini? Tumekubaliana uchaguzi mkuu, kanuni na sheria zake ni ngumu kuusimamisha mahakamani. Kwa maana uchaguzi wa wabunge na marais ni ngumu kuusimamisha mahakamani. Uchaguzi wa serikali za mitaa, sheria hazijatufunga kuusimamisha mahakamani. Tutakachokifanya, hawa watendaji waliochukua maelekezo hawa tutawashtaki kwa nafasi zao za usimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kama ni mtendaji wa Kapunga, tutamwita mahakamani kwa cheo chake cha usimamizi msaidizi wa uchaguzi. Tutaorodhesha majina ya watendaji wote waliokata wagombea wetu. Tutaorodhesha jina la mkurugenzi ambaye ndio msimamizi wao wa uchaguzi. Haya tutayafanya wakisiporudisha wagombea wetu kwenye ngazi ya rufaa ambayo wanaanza kujadili kesho. Kwa hiyo kama walijua tutazila raundi hii, tutakula bila kunawa wote.